Pilipili ya shamba ya washia nini? Pilipili ya shamba ya washia nini? Pilipili ya shamba ya washia nini? Ya washia nini? Wakulu, wakulu, chukueni chai, chukueni chai wakulu. Sijali ya moto, sijali ya moto, sukari twaitia sie. Tu sukari twaitia sie. Kutweni.
Mume wangu
Chukueni. Acha watu wapate chai. Chukueni chai wakulu. Chukueni.
Najuma,
Acha watu wapate chai.
siku kucha wewe unapiga kelele watu wamelala. Unaabudu abudu mambo ya kishirikina. Mume wangu wewe ukoje lakini? Hebu ingia ndani tulale, sivyo usiku. Unaabudu abudu nini?
Yaani wewe usichokijua umekaa ndani, umeabudu abudu sala zako, mimi nimekaa kimya tu, nimekuacha tu. Wewe namna gani bwana?
Swala zangu na zako ni vitu viwili tofauti kabisa. Wewe unaabudu mizimu, mimi namwabudu Mungu. Naomba tuingie ndani tukalale mume wangu, hapa kuna mbu. Mbu watakung'ata. Twende ndani.
Wewe hata hao mbwa akining'ata mimi unawaona, lakini hawaning'ati mimi sio. Hao mbwa wanang'ata mizimu. Wewe vipi bwana? Msameheni wakubwa, msameheni wakubwa, tumbo lake linamtoa akili, tumbo lake linamtoa akili, tumbo lake limekosa maarifa. Pilipili ya shamba ya washia nini? Pilipili ya shamba ya washia nini? Pilipili ya shamba ya washia nini? Ya washia nini? Namtoa msukule hata kama tumbo lake liko ndani, mtoto mdogo kule kule namtoa msukule. Pilipili ya shamba ya washia nini? Pilipili ya shamba ya washia nini? Ya washia nini? Haya, naelekea wapi?
Bwana Zomboko, kama unavyofahamu bwana, katika kijiji chetu kuna msiba. Huyu kijana baba yake amefariki. Sasa watu wenye nguvu kidogo wamepitia kule ile njia kule chini. Sasa kulingana na ulemavu wake wa miguu, hapa nyumbani kwako ni njia ya karibu na makaburini, hivyo tukaona vyema tupite huku.
Kwa hiyo nyinyi wote wafiwa, so wote mmefiwa nyinyi, ndio?
Hatuna hiyo maana, lakini tukuombe tu na wewe tuelekee pamoja.
Yaani mimi nikazike huyu. Huyo ndo kafiwa eh?
Ni huyu
Labda asogee kidogo niweze kumpa pole yake sio.
sio mbaya, sio mbaya.
Maana hii misiba hii na hii Mambo yanakuwa mengi. Huyu kweli kafiwa huyu. Nini? Kama radi kupe kingine mtetemesho. Chige anavyokimbia yani. Yaani na jinsi alivyofiwa vile, basi amezidi kuongeza spidi ya utege wake. Cheki tege fulani maridadi hivi. Tege kama pawasa lile. Au tege kama pigwa goli kipa wa Simba. Ila akicheza mpira yule. Haya, na wewe vipi hapa na tumbo lako kama kibuyu cha Masai?
Sijapenda. Hadi msiba.
Yaani wewe mwenzako kufiwa, kwa hiyo wewe unaona donge sana, si ndio? Ngoja na wewe kidogo, vuta subira, ipo siku utafiwa na wewe utafurahi. Na mimi nitakupiga kibao kama nilichompiga mwenzako yule mwenye tege kama pawasa yule. Sema nikifiwa na mimi nitafurahi sana.
Nikifiwa nitafurahi kishenzi.
Cheka, onyesha meno, tabasamu. Umefiwa alafu unashindwa kuonyesha tabasamu. Sema nimefiwa nitafurahi kidogo.
Nikifiwa nitafurahi.
Sio, nimeipenda. Sema nikifiwa nitafurahi sana, sio?
Nitafurahi nikifiwa.
Au nikupige vibao vyangu vya mwendo kasi vile. Sema nikifiwa nitafurahi kidogo.
Nikifiwa nitafurahi kidogo.
Sio bwana. Sema kufiwa raha sana.
Raha sana.
Sema kidogo nisikie kufiwa raha sana.
Kufiwa raha sana.
Senye. Safi sana.
Zomboko, zomboko, zomboko. Naamini tutajifunza kupitia Zomboko. Kuna mafunzo kwenye maisha Zomboko. Tutajifunza kupitia Zomboko kwa zile tabia za bwana Zombo. Mfumo dume.
Haya, na wewe vipi hapa?
Mume wangu, najisikia vibaya. Nimejitahidi kujikaza hata ni angalau nipate kuni, nimeshindwa. Maji yenyewe hayamo ndani, kama unavyoona hali yangu. Nilikuwa naomba msaada kidogo leo, nisaidie hata kuni kidogo, hata kuchanja.
Kwa hiyo tatizo ni kuni, sio?
Mume wangu, kuni ndani hamna, sijapika sababu ya kuni.
Mimi labda niseme jambo moja, mke wangu, umeelewa? Kwa mwanamke yeyote akifikia katika hali kama yako ya ujauzito hivyo, sisi wanaume tunatakiwa tumuendo mwanamke. Mimi niseme tu mke wangu, nakupenda sana. Na mboga iko nini? Maharage. Hiyo sisi watu wa Kongo tunaita vyama vingi, ndio maharage. Majani maboga tunaita msasa. Kuni mimi naziona kabisa yani. Tatizo sikuchanja tu. Kawaida hiyo. Yaani maharage tu, unajua maharage ni magumu kuiva. Lakini ukiweka mguu wa binadamu, maharage yanaiva kwa dakika moja tu. Mke wangu, weka mguu wako vizuri. Wewe, jamani, we.
Hamna mume wangu, ndoto.
Mbona unapiga kelele? Kuna mtu kaibiwa?
Ndoto.
Basi kama ni ndoto ni mdogo mdogo. Kama mtu hajaibiwa, basi mdogo mdogo.
Nimeota ndoto mbaya sana.
Hebu unaweza kuniambia mke wangu, hiyo ndoto ni ya namna gani mpaka unapiga kelele?
Ndoto tu mume wangu. Ndoto tu.
Ni ndoto tu. Na ndoto za design hii mke wangu, ukipiga kelele kama mwanasesele, kama masele, umenelewa, jitu la kale lenye midevu, vuvuzela, lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe. Ukipiga kelele za design hiyo, kiukweli unaonekana kama mtu una kazi ya kufanya, sio? Umeelewa? Hebu nyanyuka kidogo mke wangu, nifuate mama. Tafadhali nifuate. Nifuate mke wangu. Nifuate mke wangu Razizi, kipenzi changu. Nyanyuka taratibu mke wangu. Kwa mama nyinyi natakiwa muendo, unajua? Haya nifuate mke wangu. Panda lako, panda vizuri mke wangu. Panda vizuri. Panda mke wangu kipenzi. Hebu nifuate, ongoza mbele. Ongoza mbele mke wangu.
Kitika sana. Mtu anapiga kelele, una kazi ya kufanya bwana.
Ni kijana wa watu leo ameshindwa kumzika babake. Kisa yeye. Aya, msemaji mkuu wa familia kasema, jamani tunamuomba kijana mkubwa hajatokeza pale mbele. Hilo jambo kweli. Sei.
Mimi mwenyewe limeniuma, mnamuendekeza sana, inabidi mumchukulie hatua huyu.
Ona huyu naye eti tunamuelekeza.
Ndiyo, mnamchukulia hatua.
Wewe unaizungumzia kwa hatua ipi?
Mnamchukulia hatua, mnajikusanya kama vijana, mnamweka chini, mnamuonyesha maisha yakoje.
Shemeji, mwenyekiti ashaongea, mpaka wazee wa hiki kijiji wote wameshaongea, lakini Zomboko alivyo ni vile vile.
Jamani, mumchukulie tu hatua, mnamuendekeza sana.
Alafu mimi nahisi Zomboko kile kibao alichompiga yule kijana, haki ya Mungu kimembaisha, ndio maana hajaja kule kumzika baba yake.
Kaka, watu wana stress zake, alafu amekuja amepigwa bao.
Hayo watu wasikia wewe.
Wewe unaonaje? Chukua tu hatua shemeji.
Twende.
Mnamuendekeza sana.
Twende mke wangu, wala usijali. Usijali kabisa mke wangu. Sasa unaona mafenesi haya? Haya, unaona mafenesi haya? Sasa toa pale ubebe fenesi moja moja unapeleka mpaka mlangoni pale.
Lakini mume wangu, kama nimeshindwa kupika, nitawezaje kubeba mafenesi? Mbona unionee huruma hata kidogo? Ni mwanaume gani lakini?
Wewe jeuri sio?
Sio jeuri mume wangu, kuna muda uwe na binadamu basi.
Kili kitu na enjoy. Kwa hiyo hutaki kubeba fenesi wewe.
Sio kwamba sitaki kubeba fenesi, siwezi. Na hali yangu mume wangu, nionee basi huruma.
Sasa kama uwezi wewe kubeba fenesi, haya basi niambie pale ulikuwa unaota ndoto gani mpaka ukakurupuka? Ujue nilienjoy kidogo kupata mshtuko sio?
Mume wangu, ndoto nilikuwa naota ni zaidi ya adhabu unayotaka kunipa wewe.
Sasa chagua mambo mawili sasa. Kama hutaki kubeba fenesi, chagua nikupige makofi au ubebe fenesi so.
Nabeba fenesi.
Sasa unaona sasa, lingekuwa fenesi ni zito basi ungechagua makofi sio? Haya, beba fenesi, fenesi laini tu, mteremko tu, kitonga tu hiyo. Yesu atakusindikiza na teke imekaa punda. Haya, twende sasa. Au nikuongezee mawili? Naona kama una nguvu bado hivi. Haya, haya, twende, twende. Haya. Haya, hilo liweke hapa hivi. Weka hapa, weka hapa. Weka maeneo haya, niyapange niwe naona kwa uzuri. Hapa, weka hapa. Kaza, kaza. Taka kazi ya mtu lazima ugangamale. Haya, kalete ile pale. Lete yale mengine yote kidogo kidogo. Changamka, changamka, changamka basi. Hata mtu akija mgeni wangu anaona mke wako anatembea hivi au kamsi. Changamka. Changamka kidogo. Yaani inapendeza kabisa. Tumbo linatangulia, fenesi linatangulia. Basi mashallah. Wewe wewe wewe. Hey hey hey. Hap hep hep hey hey hey. Hap hep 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 hep. Oho. Ngoja niangalie hapa hapa. Panga hapa. Panga. Kwa nini wewe unanigusa? Unanigusa, unanitoa kwenye reli sio? Tuaje kwenye reli? Wewe kibdeni. Ah, nyanyuka hapo, nenda haraka haraka pale. Hali hali hali. Geukia. Mimi nakupa kitu kwa furaha kabisa. Hivi nani anayempenda mke wake katika dunia hii anambebesha mafenesi kama sio mimi? Acha bwege bwege bwana. Unaona tena ukija safari hii libebe kufenesi kwenye tumbo lako sio? Inaleta raha yani. Hali hali hali. Ah. Wamama wote wajawazito wangepata mume kama mimi, unajua kila mmoja angefurahi sio? Nani anakupa fenesi karne hii? Eh? Bonge la fenesi hili. Afu na vizia ya kule bondeni kule akipata fenesi moja kama ndoo kubwa ile. Au kama bichwa la baba ubaya ule. Haya haya haya. Haya, taratibu. Taratibu. Ya. Kuna hamna lingine kule? Hamna lingine kule? Eh? Sasa wewe kwa mfano unamvimbia nani wewe? Naongea na wewe, wewe unamvimbia nani wewe? Haya, nenda kule kabebe lingine.
Yaani mimi nakupa faraja na kuendo kama mume. Nani anaweza kumpa mke wake fenesi? Wewe unalijua fenesi uzuri wake wewe? Fenesi lina utamu mpaka ngedere aje, yaani analifurahia fenesi, analiogopa kwa utamu wake, sio? Haya, kachukua lingine. Beba fenesi lingine, yapo mengine kule. Na tena kesho kama inawezekana naenda kwenye shamba la bondeni kule, nachukua bonge la kamfenesi. Imempendeza kweli. Beba fenesi. Fenesi lenyewe mwe. Ah, fenesi lina raha yake bwana. Nani asolijua fenesi? Sisi wenyewe watu tunazunguka nchi tofauti ndo tunalijua bwana.
Kama Michael Jordan sio. Hiyo imedunda hiyo sio.